Wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu pamoja na wanafunzi wanaosoma vyuo mbalimbali ikiwemo na wanafunzi wanaofukuzwa vyuoni kama wengine waliofukuzwa UDOM na maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa Jerusalem Family TV, maombi haya ni ya siku tatu na leo ndiyo siku ya tatu. Hivyo kama unanipata kwa mara ya kwanza, hakikisha umefuatilia siku ya kwanza na siku ya pili ili tuweze kwenda pamoja. Jina langu naitwa Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Naomba tuombe ili kuweza kuanza rasmi maombi yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa ajili ya hii neema na hii nafasi ambayo unatupa kibali kanisa lako kuweza kukutana pamoja kwenye haya maombi kwa ajili ya kuendelea kuombea vyuo vikuu na wanafunzi wote walioko vyuo vikuu. Mungu nasema asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa ambao Bwana umeendelea kuumimina kwa ajili ya vijana wa taifa la Tanzania. Maana Mungu umeendelea kutupenda, ndio maana umeleta haya maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Mungu, maana yote ni kwa uweza wako. Ndio maana Mungu najiachilia mbele zako Jehova. Naomba Mungu msamaha, naomba Mungu rehema kwa ajili yangu Bwana. Naomba Mungu nitakase kwa damu yako kila eneo nililokukosea, kila eneo nililofanya jambo baya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Mungu nisamehe. Naomba rehema hata kwa ajili ya huyo mtazamaji. Mungu Baba, ninaomba umsamehe kwa ajili ya dhambi zake na kila aina ya mabaya aliyobeba katika jina la Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Naomba Mungu upate kumsafisha na kumtakasa. Roho Mtakatifu, tunaalika uwepo wako mahali hapa. Karibu Roho wa Bwana upate kufurika na nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu upate kufurika na nguvu zako na mamlaka yako na heshima yako. Tufundishe, tuongoze kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na popote unaponitazama unaweza ukasema amina. Haleluya, kanisa la Mungu. Kumbuka tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kuombea wanafunzi wa vyuo vikuu wote na wanaosoma vyuo mbalimbali nchini Tanzania. Kama bado haujasubscribe channel hii, hakikisha umebonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Angalia hapo pembeni kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja tu na usije kubonyeza tena, utakuwa tayari umeshajisajili kama bado haujayabonyeza hayo maneno. Hivyo naomba tuanze moja kwa moja siku ya leo maombi yetu. Katika haya maombi tumekuwa tukitembea na andiko letu la msingi la kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba. Hili ndilo andiko letu la msingi ambalo tumekuwa tukitembea nalo kila siku kwenye haya maombi yetu. Hivyo muda huu katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba, leo nitasoma mstari wa saba tu. Mstari wa saba unasema, mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Hii ilikuwa ni desturi ya huyu mkuu wa matoashi ambaye alikabidhiwa jukumu la kuwafundisha wakina Danieli elimu ya Wakaldayo. Huyu mkuu wa matoashi alipopewa ile jukumu la kuwafundisha wakina Danieli elimu ya Wakaldayo, moja ya mambo aliyoyafanya, aliwabadilishia majina, akawatungia majina mengine, na kila mmoja alimpa jina la kwake. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kuwatengenezea utambulisho ambao watatambulika nao pale chuoni kwake kwa Wakaldayo. Na hichi kitu alichokifanya huyu mkuu wa matoashi ndicho kinachofanyika kwenye mfumo wa elimu ya taifa la Tanzania. Mwanafunzi anapopata nafasi ya kwenda chuoni, lazima jina libadilike. Kutoka kuitwa mwanafunzi anaanza kuitwa mwanachuo. Si kama tunaenda pamoja? Na ndiyo maana mtu akifika tu chuoni hataki tena kuitwa mwanafunzi, anataka aitwe mwanachuo.
Kwa nini anabadilika kutoka mwanafunzi kuja mwanachuo? Ni desturi na mfumo. Mwanachuo ana sifa zake na mwanafunzi wa kawaida ana sifa zake, kwa sababu sifa moja ya mwanachuo ni mtu mzima ambaye ana uwezo wa kusimama, kujisimamia mwenyewe. Na ndiyo maana ni muhimu kwa kila mtu anapofika kwenye elimu ya chuo, iwe ni chuo kikuu, iwe ni vyuo vidogo vidogo vya kawaida, anatakiwa ajifahamu kwamba amefikia kwenye level ya elimu ya utu uzima. Na ndiyo maana sheria ya nchi ilivyo, mtu akifika chuoni ana uwezo wa kumiliki simu, ana uwezo wa kufanya vitu kwa uhuru wake ambavyo viko ndani ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu anahesabika amekuwa mtu mzima. Haijalishi ni mtoto, ila chuo kitamhesabu ni mtu mzima. Sijui kama tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Ndio mfumo wa elimu ya taifa ulivyo, na ndiyo maana nimekueleza tangu siku ya kwanza, ya pili na leo ya tatu nakueleza tena, mwanachuo bila Yesu huwezi. Mwanachuo bila Yesu huwezi. Ukitaka kusoma chuoni na kufanikiwa ramashandara katika masomo yako ya chuo, lazima uhakikishe kama mwanachuo ndani ya moyo wako una Yesu Kristo. Ukienda chuo bila kuwa na Yesu Kristo, huwezi kufika mbali, utaishia njiani tu. Na ndio maana kama uko mahali hapo unanitazama, unajiandaa kwenda chuoni au tayari upo chuoni na hauna Yesu ndani ya moyo wako, na kueleza mapema, mtafute Yesu leo akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili utakapofika chuo akusaidie kuvuka vikwazo na changamoto mbalimbali zilizopo chuoni. Ngoja muda huu tujifunze kitu kinachoitwa jinsi ya kufanya ili Mungu awe pamoja na wewe kwenye masomo yako. Jinsi ya kufanya ili Mungu awe pamoja na wewe kwenye masomo yako. Jinsi ya kufanya ili Mungu awe pamoja na wewe kwenye masomo yako. Kumbuka nimekueleza mahali hapa, chuo bila Yesu huwezi. Chuo bila Yesu huwezi. Na ndio maana muda huu tunaenda kujifunza namna unavyoweza ukafanya ili uwe na Yesu au Mungu pamoja na wewe kwenye masomo yako. Muda huu tutaenda kuangalia mambo makubwa matano ambayo unaweza ukayafanya yakakusaidia ukawa na Yesu Kristo kwenye masomo yako pale chuoni, ukawa na uwepo wa Mungu ambao ukakusaidia kushinda vikwazo na vita mbalimbali vilivyoko pale chuoni. Chuoni ujue kuna vita nyingi. Kuna vita ya kufukuzwa ada, kuna vita ya kufelishwa masomo makusudi, kuna vita ya pocket money, kuna vita ya kukataliwa research. Kuna vita vingi sana chuoni ambavyo ukikosa Yesu Kristo huwezi kufika mbali. Twende tuangalie namna tano zinazoweza zikakusaidia kuwa na Yesu kwenye masomo yako. Namna tano. Namna ya kwanza, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namna ya kwanza ya kuwa na Mungu kwenye masomo yako, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako chuoni. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako chuoni. Namna ya pili ya kuwa na Mungu pamoja kwenye masomo yako. Namna ya pili, jiunge na kikundi cha sala. Jiunge na kikundi cha sala. Namna ya tatu unaweza ukafanya ili ukawa na Mungu pamoja na wewe kwenye masomo yako. Shiriki ibada za kumwabudu Mungu chuoni kwako. Shiriki ibada za kumwabudu Mungu chuoni kwako. Namna ya tatu ambayo unaweza ukafanya ni hiyo, shiriki ibada za kumwabudu Mungu chuoni kwako. Rama shaka ripoposaka. Namna ya nne ambayo unaweza ukafanya ukawa na Mungu pamoja kwenye masomo yako pale chuoni, kwepa dhambi kwa kuishi imani ya matendo. Kwepa dhambi kwa kuishi imani ya matendo. Kwepa dhambi kwa kuishi imani ya matendo. Afu namna ya tano unayoweza ukafanya ili ukawa na Mungu pamoja na wewe kwenye masomo yako chuoni. Namna ya tano, kesha ukijiombea na uwe mvumilivu. Kesha ukijiombea na uwe mvumilivu. Kwa mwana wa Mungu, hizi ndiyo namna kubwa tano au mambo makubwa matano yanayoweza yakakusaidia kama mwanachuo ukawa pamoja na Mungu pale chuoni, kwa sababu kauli yangu mbiu ni hii: chuoni bila Yesu huwezi. Sasa twende tuanze kujifunza hizi mbinu tano moja baada ya nyingine, tuone zimekaaje kwa undani wake. Tukianza na hii ya kwanza inayosema namna ya kuwa na Mungu chuoni, lazima uhakikishe umempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila mwanafunzi kabla ya kufika chuoni, hakikisha umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako chuoni. Hilo ni jambo la msingi na la kuzingatia kwa kila mwanafunzi yoyote yule ndani ya hili taifa la Tanzania. Lazima uhakikishe kabla haujafika chuoni umempokea Yesu Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukienda chuoni ukiwa bado haujampokea Yesu Kristo, umefanya kosa kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na kwa kuwa ni katika ulimwengu wa roho, unaweza ukaona kama upo kawaida kabisa na hujapungukiwa chochote, lakini nakueleza wazi kabisa, matokeo mabovu wanayoyapata watu wengi chuoni ni kwa sababu wameenda chuoni wakiwa bado hawajakuwa na Yesu Kristo kwenye mioyo yao. Na ndiyo maana wanapoanza kupitia misuko misuko wanakosa nanga ya kushikilia ili wawe salama. Ukisoma kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Neno hili linaongea kanuni ya wazi kabisa, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kuliitia jina la Bwana maana yake nini? Kuliitia jina la Bwana ni kitendo cha kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako mwenyewe kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ukikubali kumkubali Yesu Kristo ndiye Mwokozi wako, unapata nafasi ya kuokolewa. Na ndiyo maana nakueleza mwanachuo, unatakiwa kabla haujakanyaga miguu yako kwenye malango ya chuo unachoenda kusoma, hakikisha umeliitia jina la Bwana ili uokolewe. Uokolewe na nini? Uokolewe na hatari zilizoko chuoni, kwa sababu chuoni kuna hatari nyingi sana ambazo ukienda bila kuwa na Mungu ndani yako zinaweza zikakuzoa ukashindwa kusonga mbele. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini ukifika kwenye chuo unakuta pameandikwa bango kubwa linakwambia "Graduate with degree, usigraduate na HIV"? Umewahi kujiuliza kwa nini bango linakwambia graduate na degree ila usigraduate na ukimwi? Kwa nini? Kwa sababu ndani ya jengo la chuo pana hatari nyingi ziko mle ndani, na ndiyo maana unapaswa kuliitia jina la Bwana mapema ili uokolewe. Uokolewe na nini? Uokolewe na hatari ya ukimwi ulioko chuoni. Uokolewe na nini? Uokolewe na hatari ya kufelishwa masomo kimakusudi na walimu. Uokolewe na nini? Uokolewe na hatari ya kuanza kusoma afu ada ikakatia njiani. Uokolewe na nini? Uokolewe na hatari ya kukosa pocket money chuoni. Uokolewe na nini? Uokolewe na hatari ya kuandika research afu walimu kila unapopeleka wanakataa kuipitisha. Zote hizo ni ujumla wa hatari mbalimbali ambazo zipo chuoni. Ukiwa na jina la Bwana Yesu, linakupa nafasi ya kukuokoa kwenye hizo hatari, na ndio maana kuna faida kubwa sana Kijana au mwanachuo anapookoka mapema akiwa chuoni. Ngoja nikuonyeshe faida chache za kuokoka ukiwa chuoni. Na tunapoongelea kuokoka, hatuongelei habari ya kuhama kanisa. Kuokoka sio kuhama kanisa. Mara nyingi nimekuwa nikiwaeleza watu, kuokoka sio kuhama kanisa lako unalosali uende kanisa jingine. Simaanishi namna hiyo, ila namaanisha kuacha dhambi kuja ndani ya mwili wa Yesu. Huko ndio kuokoka, kubadilisha maisha, kuacha maisha ya dhambi na kuanza maisha matakatifu. Huko ndiko kunakoitwa kuokoka, ambako unapaswa ufanye kabla ya kwenda chuo. Sasa faida zake ni nini? Faida zake ni nini? Faida zake ni nini? Ngoja muda huu nikuonyeshe faida chache. Faida ya kwanza, faida ya kwanza, faida ya kwanza ya kuokoka ukiwa chuoni, utasoma kwa ujasiri hata kama hauna ada wala pocket money. Utasoma kwa ujasiri hata kama hauna ada wala pocket money. Warumi sura ya 10 mstari wa 11. Warumi sura ya 10 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, kwa maana andiko la nena, kila aaminie hata tahayarika. Naomba ufuatishe haya maneno nyuma yangu. Sema, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Haleluya, kanisa la Mungu. Ni maneno mazuri sana ya Biblia. Kumbuka pointi nimekwambia, ukiokoka kabla ya kwenda chuoni utapata faida ya kusoma kwa ujasiri hata kama hauna ada wala pocket money. Sasa ukija kwenye hichi kitabu cha Warumi kinaongea kitu cha kushangaza sana. Kinasema, kwa maana andiko la nena, kila aaminie hata tayarika. Kutahayarika maana yake nini? Kutahayarika maana yake ni kupata wasiwasi, kupata mashaka, kupata pressure. Kwa hiyo aaminie hana wasiwasi, hana pressure, hana mashaka ya aina yoyote ile katika kila anachokifanya. Na ndiyo maana kama mwanafunzi ukiokolewa ukiwa na Bwana Yesu, ina maana katika masomo yako hautokuwa na pressure, hautokuwa na wasiwasi, hautokuwa na mashaka. Haijalishi utakuwa na hauna ada, hutokuwa na mashaka kwa sababu hauna ada. Ndani yako utaendelea kuwa na ujasiri tu. Hata kama unadaiwa ada na walimu wako, utaendelea kuwa na ujasiri. Nini kinakupa ujasiri? Ni kwa sababu ya Yesu Kristo uliye naye ndani ya moyo wako, ndiye anakusaidia uwe na ujasiri wa kutosha. Hata kama hauna ada, bado una amani moyoni. Unaamini Yesu atajifunua tu mbele ya safari, ada itapatikana. Oh, haleluya, kanisa la Mungu. Na watu wanaweza kawa na kuangalia wanakushangaa, huyu jamaa hajalipa ada, hahangaiki, hashindi bwenini, analia machozi, ila yupo tu anapiga misele nje. Watu wanaweza wakakuona wakashindwa kukuelewa, wakazania labda we ni mtu fulani wa ajabu. Kumbe una Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Kila unapotaka kupata mawazo, jamani, ada atapata wapi? Yesu anakuambia tulia mwanangu, iko inakuja mbeleni. Na ndio maana nakueleza, tafute Yesu leo. Uko mahali hapo unanitazama na unajua unasoma chuo unadaiwa ada, na kueleza tafute Yesu Kristo leo, atakusaidia kulipa hiyo ada. Haleluya, mwana wa Mungu aliye hai. Karabashandarabasaka. Ukimwamini Mungu, ukimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kusaidia hata pocket money haitakupa shida. Hutohangaika na pesa ya matumizi. Mungu atakuwa pamoja na wewe kukuinulia watu wa kukulisha. Huna hela, utakula kama kawaida. Kupiga deshi hutokuona, utakula wakati wote. Nani atakulisha? Hatakulisha Bwana Yesu. Hatakulisha mpaka ukatafute madanga ndio yakupe chakula, ila hatakuinulia watakatifu wake. Oh, atakulisha tu katika jina lake. Yeye ni Mungu mwenye uwezo. Haleluya, wana Mungu aliye hai. Ngoja nikuonyeshe faida ya pili ya kuwa na Yesu chuoni. Ngoja nikuonyeshe faida ya pili. Faida ya pili ya kuwa na Yesu chuoni. Hakutakuwa na tofauti kati yako.
Itakayotokea kati yako unayetokea familia maskini na anayetokea familia ya kitajiri. Ukiwa na Yesu Kristo chuoni, hakutakuwa na tofauti kati yako uliyetokea familia ya kimaskini na aliyetokea familia ya kitajiri. Hii ni moja ya faida ambayo unaipata ukiwa na Yesu Kristo chuoni. Warumi 10:12 inasema namna hii. Warumi sura ya 10 mstari wa 12. Warumi sura ya 10 mstari wa 12. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri. Sikiliza hiyo, mwenye utajiri wa wote wamwitao. Kumbe ukimwita Bwana, haijalishi wewe ni Myahudi au ni Myunani, haijalishi wewe ni maskini au ni tajiri, anakuwa pamoja na wewe, anawafanya mnakuwa na level sawa ya maisha. Na ndiyo maana mwanachuo ukiwa na Yesu Kristo chuoni, Yesu Kristo anachokifanya anakuweka unakuwa level moja na watoto wa matajiri. Panakuwa hapana utofauti na wewe na tajiri pale chuoni, mnakuwa level moja. Kuwa level moja ya kimaisha maana yake nini? Ina maana kile atakachopewa yule mtoto wa tajiri utapewa na wewe. Maisha atakayoishi mtoto wa tajiri akiwa chuoni utaishi na wewe. Chakula atakachokula cha ile level ya utajiri wake na wewe Mungu atakufanya ule. Sijui kama tunaenda pamoja. Sijui kama tunaenda pamoja. Kila hatua ya kimasomo atakayopiga mtoto wa tajiri, uhakika wa kulipa ada, na wewe Mungu atakutengenezea mazingira ya uhakika wa kulipa ada. Haijalishi unasoma kwa mkopo, haijalishi hauna mkopo, Mungu ni zaidi ya mkopo. Mungu ni zaidi ya utajiri, atakutajirisha. Oh, haijalishi mtoto wa tajiri atapata ofa kwa malekcha namna gani, kwa sababu ya uwezo alio nao, hata Mungu na wewe atakutengenezea ofa za kwake. Kwa hiyo kama unataka kusoma kibosibosi chuoni, kusoma kibosibosi, wewe tafuta Yesu tu. Yesu ni zaidi ya wallet. Yesu ni zaidi ya pesa. Yesu ni zaidi ya ubosi. Atakufanya utakuwa na utiisho wa ajabu. Utatembea ingali hauna mfukoni hata mia pale chuoni, lakini utaona watu wanakutetemekea, wanazania labda una hela. Na baadaye unashangaa, mbona hawa wananitetemekea sina hata mia? Kumbe wanatetemeka kwa sababu si ya hela, ila wameona Yesu ndani ya moyo wako. Ndio maana nakueleza hivi, ukitaka kusoma kibosi bila mawazo mawazo wala shida, mtafute Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi kazi yangu Roho Mtakatifu ananitumia kukuelekeza utendaji ni kwako. Muda huu tena tuangalie namna ya pili ya kuwa na Mungu kwenye masomo yako. Tumeshaangalia hii ya kwanza ambayo inasema uwe na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Twende tuangalie kwenye namna ya pili ambayo pia unaweza ukafanya ikakusaidia kuwa na Mungu au kuwa na Yesu kwenye masomo yako. Namna ya pili. Namna ya pili ni jiunge na kikundi cha sala au maombi chuoni kwako. Jiunge na kikundi cha sala au maombi chuoni kwako. Rapashanda rabasaka. Ropo sharapasaka. Sikiliza mwana wa Mungu, ni jambo la msingi sana na la kueleweka kwa kila mtu ambaye anajiandaa kwenda chuoni. Hakikisha kabla haujafika chuo umejiunga na kikundi cha sala. Na pia ukifika pale chuoni, kabla haujazoeleka na watu wengi pale chuoni, kabla haujafahamika na watu wengi pale chuoni, kabla hata haujauliza hoteli iko wapi, haujauliza sijui madarasa ni yako wapi, anza kupeleleza. Je, hapa chuoni pana kikundi cha sala au pana kikundi cha maombi? Na ukianza tu kuishi pale chuoni, hakikisha umejiunga na kikundi cha maombi, umejiunga na kikundi cha sala na Wakristo wenzako. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 hadi 20. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 hadi 20. Neno la Mungu linaongea vizuri sana. Linasema, Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Ni Yesu anavyosema. Hili neno linatuonyesha Mungu anahamasisha watu wapatane kwa ajili ya kuomba pamoja, na anasema wakipatana wakiomba kwa jambo lolote atafanya. Na anatambua mpatano wa watu au kikundi cha watu wa kuomba pamoja kuanzia wawili wawili. Watu wawili Mungu anawatambua kama kikundi cha sala, kama kikundi cha maombi wanapopatana pamoja kuomba. Na ndiyo maana ni muhimu kwako kama mwanachuo, ukifika chuoni tafuta walao wenzako. Hata kama mko wawili mnatambulika na Mungu. Sio lazima muwe wengi, hata mkiwa wawili, mkiwa watatu, mnatambulika na Mungu. Undeni kikundi chenu cha sala cha pamoja. Undeni kikundi chenu cha maombi cha pamoja pale chuoni, muwe mnaomba pamoja, itawasaidia kuwa karibu na Mungu, kwa sababu Mungu anasema mtakapopatana kuomba pamoja kwa jina langu, nami nitakuwa katikati yenu. Kwa hiyo Mungu akiwa katikati yenu, ina maana kila mtakachosemezana kwa jina la Bwana kwenye kikundi chenu, Mungu atafanya. Mwenzenu mmoja wenu akipitia wakati mgumu wa kukosa ada kwenye kikundi, wenzenu mkimsihi Mungu kwa ajili yake, Mungu atamsaidia, atapata ada. Mwenzenu mmoja akikosa pesa ya matumizi chuoni, wengine mkimbeba kwenye maombi ndani ya kikundi chenu, Mungu atamsaidia, atapata pesa ya matumizi. Mwenzenu mmoja akipeleka research yake, akipeleka ripoti yake, wale maprofesa wakiwa wanaikataa, wale madokta wakiwa wanaipinga, Mungu atatengeneza mazingira, wataipokea kwa jina la Yesu. Nini ambacho kitawatengenezea wepesi wa namna hiyo? Ni kwa sababu tu mkiunda kikundi cha maombi, na Mungu anasema lolote mtakaloomba kwa jina lake atakuwa katikati yenu, na akiwa katikati yenu ina maana ataleta ushindi kwa jina la Bwana Yesu. Ndio maana nakueleza mahali hapa, ukifika chuoni tengeneza kikundi cha maombi na wenzako, kama hakuna kwenye hicho chuo. Kama kipo, jiunge mapema, usali pamoja na wenzio. Usikubali umefika chuoni upo upo tu. Jiunge na wenzako, msali pamoja. Na kuna faida kubwa sana mnapofanya namna hiyo. Moja ya faida ya kwanza ya kuwa na kikundi cha maombi chuoni, itachochea moto wa imani yako kukua kirahisi. Itachochea moto wa imani yako kukua kirahisi. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa unapokuwa na kikundi cha wenzako cha kuomba, inachochea ile karama ya Mungu aliyoweka moyoni mwako inakuwa. Na ndio maana Paulo alimwambia Timotheo, chochea, chochea karama ya Mungu iliyo ndani yako. Ina maana karama inahitaji kuchochewa. Usipochochea karama haikui, haiongezeki. Kikundi cha maombi kina faida ya kuchochea karama. Ukiwa na kikundi cha maombi, hata kama haujui kuomba, utajikuta umejua kuomba, kwa sababu utajifunza kwa wenzako wanavyoomba, na wewe utaambua ule moto wa Roho Mtakatifu, utaweza kuomba. Ulikuwa hauwezi kuhubiri neno kwa ujasiri, ukiwa kwenye kikundi cha maombi utaweza kuhubiri kwa ujasiri. Utaanza kuwahubiria wawili watatu pale ndani na utaenda utakuwa. Na ndivyo watu wengi wamejikuta karama zao zinakuwa kupitia vikundi vya sala chuoni. Hata mimi mwenyewe nayehubiri mahali hapa, moja ya maeneo ambayo yalisaidia kuchochea karama yangu kwa kasi nilipofika chuo. Nilipofika chuo, karama yangu Mungu aliichochea. Aliichochea kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kabla sijaenda chuo nilikuwa sipati nafasi sana ya kutumika. Lakini nilipofika chuo nilikuwa natumika kila siku. Kwa nini? Kwa sababu nilipata nafasi, kibali kilikuwepo. Kwa unapokuwa chuoni, kibali cha Bwana kitakuwa pamoja na wewe ndani ya kikundi chenu cha maombi.
Utatumika, utashangaa umeanza kuwa mwimbaji, utashangaa umeanza kuwa mhubiri, utashangaa umeanza kuwa mwandishi wa vitabu. Karama zitaamka ndani ya moyo wako. Kwa utajikuta una graduate chuoni, haugraduate tu na kile cheti cha chuo ili ukatimize maono ya serikali. Utagraduate tayari Roho Mtakatifu akiwa amefunua maono yako binafsi. Tayari unaweza kuimba, tayari unaweza kuhubiri, tayari unaweza kuandika vitabu. Kwa unapoenda mtaani una kitu cha kufanya. Utapata wapi haya? Ndani ya kikundi cha maombi ukiwa na wenzako. Na faida ya pili utakayoweza kuipata, faida ya pili itakusaidia upate marafiki wacha Mungu wa kuambatana nao. Itakusaidia upate marafiki wacha Mungu wa kuambatana nao. Methali 27:17, Methali 27:17 inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Ukiwa chuoni unahitaji upate rafiki ambaye ni chuma chuma, yani mcha Mungu, ili akunoe wewe ambaye naye pia ni chuma, kwa sababu Biblia inasema ndivyo unoavyo uso wa rafiki yake. Kwa ukiwa na rafiki ambaye ni chuma, mtanoana katika mambo ya kiimani. Chuoni ukikosa rafiki ambaye ndani yake ana chuma, ana Roho Mtakatifu, utapata marafiki wabaya, maadili yako yataharibika. Kwa sababu chuoni unakutana na watu kutoka mikoa mbalimbali, makabila mbalimbali, wenye tabia mbalimbali. Kwa kama imani yako ikiwa legelege, utajikuta umezoa rafiki mbaya atakufanya nawe utakuwa na tabia mbaya, hata kama ulikuwa na tabia nzuri. Na ndio maana watoto wengi wameenda kuharibikia chuoni kwa sababu wamekosa marafiki wacha Mungu. Na ndiyo maana eneo ambalo litakusaidia kupata rafiki mcha Mungu chuoni, ukiwa kwenye kikundi cha sala au kikundi cha maombi, mle mle ndani ya kikundi Mungu atakuletea rafiki ambaye ni chuma kama wewe ulivyo chuma, ili mnoane kiimani na uendelee kukua. Na hata ukiangalia Methali 18 mstari wa 24, Methali 18 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwa ukiwa unajifanyia marafiki wengi chuoni, mara leo rafiki huyu, mara kesho rafiki huyu, mara kesho rafiki yule, unajitengenezea kuangamia mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu chuoni kuna watu wengi na marafiki ni wengi. Utakuwa na rafiki wa kwanza, utaiga tabia yake mbaya moja, utapata mwingine, utaiga nyingine, utaiga nyingine, utaiga nyingine. Kwa mwisho wa siku unaangamia kwa sababu ya kuiga tabia mbalimbali za marafiki. Na ndio maana kuna watu walikuwa wavuti sigara, wameenda kuanza kuvuta sigara chuoni kwa kuiga marafiki. Kuna watu walikuwa wachezaji disco, wameenda kuanza kucheza madisco usiku kwa ajili ya marafiki. Kuna watu walikuwa hawajui kubeti, wameenda wamejifunza kubeti kwa sababu ya marafiki chuoni. Kuna watu walikuwa hawawezi kuvaa vimini, wameenda wamejifunza kuvaa vimini kwa ajili ya marafiki chuoni. Kuna watu walikuwa hawanyoi viduku, wameenda wamejifunza kunyoa viduku kwa ajili ya marafiki chuoni. Kwa kama ukikosa kuwa karibu na uso wa Mungu, ni rahisi sana kupata marafiki wabaya chuoni. Na ndio maana kama unanitazama mahali hapa, hakikisha umetengeneza mazingira ya kuwa na marafiki wazuri. Utawapata wapi? Lazima ukae kwenye kikundi cha watu wa Mungu. Na ndio maana nakueleza jambo la pili litakalokusaidia kuwa na Mungu pamoja na wewe chuoni kwako ni kuwa kwenye kikundi cha sala au cha maombi. Hicho kikundi ndio kitakusaidia uwe na marafiki wazuri, utawapata ndani ya kikundi. Na hivi vikundi vya sala au vya maombi chuoni huwa viko mbalimbali kulingana na aina ya dhehebu analosali mtu. Huwa viko mbalimbali kulingana na dhehebu. Kuna vikundi vya karismatiki, kuna vikundi vya makanisa mbalimbali. Kwa angalia kile kikundi ambacho ni cha kanisa lako ambacho utakuwa na urahisi au wepesi wa kumwabudu Mungu vile ambavyo umezoea, na itakusaidia uwe na uwepo wa Bwana, itakulinda. Pia jambo la tatu ambalo unaweza ukalifanya likakusaidia kuwa na Mungu au kuwa na Yesu kwenye masomo yako. Jambo la tatu ni shiriki ibada za kumwabudu Mungu chuoni kwako. Shiriki ibada za kumwabudu Mungu chuoni kwako. Shiriki ibada za kumwabudu Mungu chuoni kwako.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi na anafundisha na ufunuo na lugha na tafsiri, na mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Afu pia kuja kusoma na Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa ukijumlisha hii Wakorintho na hii wa Nyakati, unakuja kugundua kwenye Wakorintho Mungu anasema kila mkutanapo pamoja, mmoja awe ana zaburi, mwingine fundisho, mwingine ufunuo, mwingine lugha, mwingine tafsiri. Alafu anasema mambo yote yafanyike kwa kujenga. Kwa kumbe watu wanapopata nafasi ya kukutana pamoja kwenye ibada ya kumwabudu Mungu kwa zaburi, yani nyimbo, wakafundishana neno, wakapeana mafunuo, wakaombeana, wakafanya yale mambo yote ya kiibada, wanakuwa wanajengana kiimani na wanajengana kiroho na kimwili, na wanakuwa wanatimiza hii Mambo ya Nyakati inayosema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa ukitimiza hivi vitu viwili, kukaa na wenzako pamoja kumwabudu Mungu na kutafuta uso wa Bwana na nguvu za Bwana na kumwabudu siku zote, itakusaidia kuendelea kukaa chini ya uvuli wa Mungu, yaani ulinzi wa Mungu. Na ukikaa chini ya ulinzi wa Mungu, ina maana katika masomo yako pale chuoni huwezi kupigwa na shetani kirahisi rahisi. Kupigwa na shetani kwenye mambo gani? Ukikaa kwenye ulinzi wa Mungu, shetani hata kupiga kwa magonjwa ovyo ovyo, hata kupiga kwa magonjwa. Kuna watu wako chuoni, kila akiingia darasani magonjwa, siku asipoingia magonjwa yanaisha. Kwa nini? Hana ulinzi wa Mungu. Ukitaka kuwa na ulinzi wa Mungu, kaa muda wote katika sura ya ibada, muda wote utazungushiwa ulinzi wa Bwana, magonjwa hayatakupiga ovyo ovyo. Hutopigwa ovyo ovyo na mapepo, mapepo hayatokutesa, nguvu za giza hazitokusumbua, wachawi hawatokusumbua. Muda wote utakuwa umezungushiwa senyenge ya damu ya Yesu. Senyenge ya damu ya Yesu itazunguka masomo yako, itazunguka mitihani yako, itazunguka assignment zako, itazunguka ripoti zako, itazunguka kila unachoshika. Oroposhandaraba, damu ya Yesu itasimama kunena mema kwa ajili ya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu unayo uso wa Bwana uko mbele yako. Karabashandarabaseke. Hii ni mbinu itakayokusaidia kutembea na nguvu za Mungu kwenye masomo yako. Unataka Mungu akulinde? Abudu pamoja na wenzako chuoni. Inasikitisha, mtu anafika chuoni, haendi kanisani, haendi kuhudhuria ibada za wanachuo wenzake, yupo yupo tu, yupo yupo tu. Mtu alitoka nyumbani kwao wanasali vizuri kabisa, lakini baada ya kufika chuo anaacha kusali. Lazima shetani akupige. Na ndio maana kuna muda unafelishwa masomo tu na walimu wako, unalalamika tu, mimi kila siku ile lecture ananipatisha safu makusudi. Unalalamika tu, mimi sijui kwa nini nasoma kwa tabu namna hii. Afu jiulize, unaenda kanisani kuabudu na wenzako? Jioni unaungana na wenzako kusali pamoja? Au ukisikia wanasali unasema nao hao walokole wanapiga piga kelele? Sikiliza mwana wa Mungu, hakikisha unahudhuria ibada, itakusaidia kukaa chini ya ulinzi wa damu ya Yesu, na shetani hatagusa masomo yako. Oh, haleluya, wana Mungu aliye hai. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Karabashandarabaseke. Tafuta uso wa Bwana. Chuoni kwenu kuna muda mnakaa kufanya ibada, ingia fanya ibada na wenzako. Na pia jambo la nne ambalo pia unatakiwa kulifanya ni kwepa dhambi kwa kuishi imani ya matendo. Kwepa dhambi kwa kuishi imani ya matendo. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 inasema, Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Alafu inasema karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Alafu ukija kwenye Yakobo 2 mstari wa 17, Yakobo 2 mstari wa 17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo unatakiwa umtii Mungu, shetani akukimbie. Unamtiije Mungu? Kwa kuishi maisha ya chuoni ya kukwepa dhambi. Kwepa dhambi ukiwa chuoni. Ukikwepa dhambi, unakwepa dhambi kwa kumkaribia Mungu. Unamkaribiaje Mungu? Kwa kuhakikisha unajizuia kwa ulazima, kwa kukubali kujitesa kwa ajili ya kutokumtenda Mungu dhambi, ili tu uso wa Mungu ukukaribie jinsi utavyoendelea kuukaribia. Na pia ukikosa kufanya namna hii, ukumbuke imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kama unasema umempokea Yesu na ni kijana huko chuoni, unasema umeokoka, umemwongokea Bwana, lazima uhakikishe imani yako inaendana na matendo yako, kwa kuhakikisha umemtii Mungu, shetani hakukimbii. Shetani hakukimbii kwa kuomba sana. Shetani hakukimbii kwa kufunga sana. Shetani hakukimbii kwa kusali sana, ila shetani anakukimbia kwa kumtii Mungu. Na ndiyo maana neno linasema mtii Mungu, mpinge shetani, atakukimbia. Si kama tunaenda pamoja? Na hakikisha umekwepa dhambi ili shetani akukimbie. Unakwepaje dhambi? Kwepa dhambi kwa kutokuingia kwenye disco. Chuoni kwenu kuna ratiba ya disco, hakikisha haujaingia kwenye disco. Sijui, kwepa dhambi kwa kutokuishi maisha ya kuiga watu. Usiige mtu ukiwa chuoni, maana watu wengi wanakosea. Anapokuwa chuoni anaishi kwa kuiga watu. Usiige watu ukiwa chuoni. Usiige watu wanavyovaa, usiige watu wanavyokula, usiige watu wanavyoongea, usiige watu wanavyojiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi, usiige watu wanavyosali, usiige kitu chochote kile. Ishi ukiwa original, usiishi maisha ya kuigiza. Jinsi ulivyoondoka ukiwa, nenda ukawe hivyo hivyo jinsi ulivyo. Don't pretend. Usiishi maisha ya kuact. Ishi kama ulivyo ukiwa chuoni. Ishi kama ulivyo. Si kama tunaenda pamoja, mwana wa Mungu? Hiyo itakusaidia kumaintain ile hali yako ya utakatifu. Na ukishafanya namna hiyo, pia usisahau hili jambo la tano litakalokusaidia pia kuwa karibu na Mungu. Jambo la tano. Jambo la tano, kesha ukijiombea na uwe mvumilivu. Kesha ukijiombea na uwe mvumilivu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Tunasisitizwa namna hiyo, tuombe bila kukoma. Yaani uombe bila kuchoka, bila kukata tamaa. Alafu Marko 14:38 inasema kesheni muombe. Marko 14:38. Kesheni muombe. Marko 14:38. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Maombi yanakusaidia usiingie kwenye majaribu ya chuoni. Chuoni kuna majaribu mengi sana. Kuna majaribu ya watu waomba rushwa za ngono, kuna majaribu ya watu wenye pesa zao, kuna majaribu ya watu ambao wanatumia nguvu za giza kusoma. Yapo majaribu mbalimbali. Kitakachokusaidia ni kukesha kuwa mtu wa maombi muda wote. Ukiwa unaomba itakusaidia kusurvive. Hata kama wewe ni kijana huko chuoni, ombea sana mwili wako, usisumbuliwe na tamaa za mwili, kwa sababu chuoni kuna wadada wazuri, kuna vijana wazuri wa kiume. Ukikosa nguvu ya Mungu utajikuta unateseka sana na tamaa za mwili na utaanguka sana kwenye mambo ya uzinifu. Kwa hakikisha unaombea na kuombea mwili wako mara kwa mara. Fanya mifungo ya mara kwa mara ya kuombea mwili wako ili Mungu asaidie mwili wako usiamshe tamaa. Hata zikiamka, Roho Mtakatifu akae kuzibalance. Mpaka Roho wa Bwana akae na wewe, lazima uwe unaombea mwili wako mara kwa mara. Na unapoombea mwili wako, ombea roho, ombea nafsi, ombea na mwili, kwa sababu katika roho panakaa uzima, katika nafsi panakaa tabia, katika mwili unakaa utendaji. Kwa ukiombea roho, Bwana atakaa ndani ya roho yako. Ukiombea nafsi, ataachilia matunda ya Roho Mtakatifu yakae pale.
Ukiombea mwili, mwili utatoa matendo yanayofanana na matunda ya Roho Mtakatifu. Utatoa upendo badala ya kutoa chuki. Utatoa utu wema badala ya kutoa utu mbaya. Utatoa furaha badala ya kutoa huzuni. Oh, mwana wa Mungu, huna namna unaweza ukafanya chuoni uweze kufanikiwa. Lazima ukubali kuwa na Yesu Kristo. Na ndio maana kama unanisikiliza muda huu, unanitazama, unajijua bado haujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kubali leo kuwa na Yesu Kristo, kwa sababu huwezi kufika mbali kwenye masomo yako hapo chuoni kama bado hauna Yesu. Hutafika hatua, utakwama tu. Na hata kama kuna mtu anakulipia ada, unaweza ukashangaa ghafla mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akaacha kukulipia ada, na ulikuwa unamuona yeye ndio tegemeo lako. Kama hujawa na Yesu mapema na kueleza, hutaweza kuvuka. Na ndio maana kuna watu mnanitazama muda huu, mlikuwa mnalipa ada vizuri, lakini mpaka sasa hamna ada na vyuo vinakaribia kufunguliwa, haujui utatoa wapi ada yako. Umeshakata tamaa, umeshaomba sana, umefikia hatua umechoka. Watu uliokuwa unawategemea wakulipie ada hauwaoni tena. Na kueleza iko habari njema jioni ya leo. Yuko mtu mmoja mahali hapa ambaye anaweza akasimama kama mfadhili wako, anaweza akasimama kukulipia hiyo ada. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yuko mahali hapa, mpokee leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukishafika chuoni, jiunge na kikundi cha sala. Ukijiunga na kikundi cha maombi, hakikisha unahudhuria kila ibada yao, unasali pamoja nao. Unapohudhuria ibada yao, yale unayojifunza, linda imani yako na matendo yako. Uwe mvumilivu, ombea sana maisha yako, Mungu atakushika mkono. Unanitazama mahali hapa na kuna mahala pagumu unapita, kiasi ambacho huna uhakika wa kurudi tena chuoni kwa sababu hauna ada. Umefukuzwa chuoni kwako, umefutwa, matokeo yako yamefutwa. Sikiliza, twende tumwite Yesu muda huu, anaweza akafanya mabadiliko. Is a God of restoration, ni Mungu wa mabadiliko, anaweza akafanya mabadiliko. Is a God of salvation, ni Mungu wa wokovu, atafanya wokovu. Karabashandaraba riko rapakanderebo rapa shaka ropo karapashaka. Sema, e Bwana Yesu Kristo, mwanao naja mbele zako jioni ya leo, ninaomba Mungu unisamehe dhambi zangu kwa kila namna niliyoishi bila kukujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema, e Mungu wa mbinguni, mimi fulani leo, taja jina lako, mimi fulani leo ninakuja mbele zako, ninakukiri Yesu Kristo kwa kinywa changu kwamba wewe kuanzia leo utakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizokukosea maisha yangu yote, kwa maneno yangu, kwa mawazo yangu, kwa matendo yangu, kwa akili yangu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu Kristo ipite nafsini mwangu, ioshe kila aina ya uovu uliofichika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba dhambi zote ziondolewe. Naomba Mungu uliondoe jina langu kwenye hukumu ya jehanamu, uniandike kwenye uzima mpya wa milele katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu ushike elimu yangu ya chuo, ukaiongoze na kuiangazia daima, ukanisimamie na ukanipe neema ya kutembea pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, naomba nitembee pamoja na wewe kuanzia leo, niishi maisha ya wokovu, niweze kudumu milele kwenye wokovu kwa msaada wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tulia niweze kuomba kwa ajili yako, niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako Bwana kwa ajili ya hao vijana wote, watu wazima wote ambao Mungu amekuwa pamoja nami tangu siku ya kwanza hadi siku ya leo ya tatu ya haya maombi, ambaye Mungu umetupa neema kuomba kwa ajili ya vyuo vyote. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu mwanao ambaye leo amepokea zawadi ya uzima mpya ndani ya maisha yake, ambao ni Jua wewe kama ndiye Mungu wa kweli, maana huo ndio uzima wa milele. Mungu, naomba huyu mwanao neema yako imshukie hapo anaponitazama katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu imshukie katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu imshukie katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikae pamoja na yeye, imsaidie kudumu katika wokovu, asikuache Bwana, akae pamoja na wewe siku zote. Uwe Mungu wake, uwe Mungu wake, umuokoe, umuongoze, umfundishe, umsaidie katika kila anachofanya. Bwana Yesu, mkono wako ukae pamoja naye. Naomba hata kwa ajili ya huyu mwanao Bwana, umsaidie hata matatizo yote aliyo nayo. Naomba Yesu Kristo, kwa kuwa umekuwa pamoja naye, uingilie kati matatizo yake, uyafanye kuwa ya kwako kwa huruma na rehema zako. Ukiyafanya ya kwako, umsaidie kumtatulia, maana wako watu mahali hapa Bwana wana shida za ada chuoni. Naomba Mungu washike mkono, wasaidie kulipa hizo ada. Oh Bwana, wasaidie katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea Mungu akushike mkono sasa, na kuombea neema ya Mungu ikusaidie kupata hiyo ada ambayo hauna. Mungu akufungulie milango uipate katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu usimame hata kwa ajili ya huyu ambaye kila anapoandika research, kila anapoandika ripoti zinazuiliwa na walimu wake. Naomba Mungu mshike mkono ukamsaidie, zikawe na kibali, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye research zake, kwenye assignment zake, kwenye kila kitu chake kikawe na kibali sasa. Takasa nyota ya huyo mtoto wako ambaye Bwana anasoma kwa tabu, anakataliwa kila eneo. Bwana Yesu, takasa nyota yake katika jina la Yesu. Naomba hata kwa ajili ya huyo mtoto wako ambaye anateswa na magonjwa muda wote, magonjwa anamwandama, rika shakarapa, anashindwa kusoma. Bwana Yesu, takasa nafsi yake, magonjwa yaliyopandwa kwenye hiyo nafsi katika jina la Yesu. Naamuru magonjwa, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi katika jina la Yesu. Moto ushuke hapo alipo, moto ushuke hapo ulipo, moto ushuke hapo ulipo. Hilo pepo lililokushika kwenye moyo wako linakuwekea pressure, linakuwekea kisukari, linakuwekea magonjwa katika jina la Yesu. Pepo toka ndani ya huyo mtu, toka ndani ya huyo mtu. Pepo achia nafsi yake, achia nafsi yake alivyolishwa kwenye ulimwengu wa roho na nguvu za giza, tapika sasa katika jina la Yesu. Hapo ulipo tapika hivyo vitu, funguka, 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 funguka katika jina la Yesu. Naomba neema ya Roho Mtakatifu ikufunike hapo ulipo. Roho Mtakatifu akufunike, akusaidie kufungua akili yako ukasome kama ulivyokusudiwa. Naomba Mungu ulinde maono hata ya wanavyuo wote nchini Tanzania. Naomba ulinde maono yao, ili Bwana Yesu mfumo wa elimu wa taifa usiharibu ile mbegu uliyoweka ndani yao. Bwana Yesu, linda maono ya uongozi, linda maono Bwana ya utumishi, linda maono ya kila namna ndani ya taifa la vijana wanavyuo wote katika jina la Yesu. Naomba Mungu wasaidie hata wale wanachuo walioko chuo kikuu cha UDOM ambao Mungu wamepunguzwa ghafla, wamefukuzwa ghafla. Naomba Mungu uingilie kati, uwe msaada wao, uwe ngome yao, uwe nguvu zao, uwawezeshe Bwana kuvuka kutoka kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu, wape mlango wa kutokea katika hilo jaribu lao. Ingilia kati, washike mkono katika jina la Yesu. Naombea vyuo vyote Tanzania, baraka yako ikae pamoja navyo, ulinzi wa Mungu ukae pamoja navyo, utawala wa ufalme wa Mungu utawale, miungu yote iliyovamia itoweke sasa katika jina la Yesu. Mungu, baraka zako zitufunike mahali hapa, zifunike madhabahu yako Jerusalem Family, zifunike watoto wako ili tukae katika uzima. Asante Yesu, umekuwa nasi tangu siku ya kwanza mpaka leo. Asante Yesu kwa ajili ya watazamaji. Asante Yesu kwa ajili ya maombi. Naamini Mungu wewe ni mwema na unaweza yote, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Unaweza, unaweza Bwana. Oh, Mungu ni mwaminifu, anaweza sana. Wana wa Mungu, nakushukuru sana wewe ambaye umetazama tangu siku ya kwanza hadi leo siku ya tatu. Ukitaka mawasiliano na sisi, wasiliana nasi kwa hiyo namba unayoiona hapo, na pia tunayo magrupu yetu ya WhatsApp. Ukitaka kujiunga pamoja nasi kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tutumie namba yako. Mungu ataendelea kukutunza.
Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Maombi haya yawe mwendelezo kwako, endelea kujiombea, endelea kuyaishi haya yote ili Mungu akawe pamoja na wewe. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado haujawahi kufanya hivyo, ili uwe pamoja nasi kila siku, kila saa. Mungu ni mwaminifu. Mungu asante kwa ajili yetu, kwa ajili ya mwanao. Mungu tusamee mahala ambako hatukutumika vyema. Bwana Yesu, jina lako litukuzwe tulipotumika vyema. Bwana asante, sifa na utukufu kurudia wewe milele na milele, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.